Manake ndo yenye ujana ndani yake. Ujana mtihani, shekhe. Sikiliza vizuri, ujana una balaa lake. Kwa hiyo kuanzia miaka 15 au 18 mpaka 40 ndo balighi ya kwanza hiyo. Uangalie hizo show, shekhe. Nimefurahi sana na hili jina nimelipenda, show. Yani show ni zile ambazo wanapiga na wanamuziki, watu wa muziki au watu wa kaswida. Show zinafurahisha. Show ni nzuri, lakini uangalie unapiga wapi. Kujilinda ni vizuri. Inasemekana hata wale ambao tayari wanatumia madawa kuna utaratibu maalumu wanaelekezwa na madaktari. Hata hizo show zinapungua, maana ukizifanya sana nasikia ndo unajimaliza. Show zina utaratibu wake nasikia. Mwenyezi Mungu atujalie katika nchi yetu mpaka kufikia 2030 iwe wale wanaoambukizwa upya asiwepo hata mmoja. Mpaka 2030, yani kuambukiza kupya kuwe kushatokomea. Lakini nilisikia hapa kwamba mara nyingi wale wanaofuatwa na masponsa mara nyingi wanakuwa wasichana. Wasichana. Hiyo ni kweli. Sisi kwenye kitabu chetu cha Qur'an, sisi Waislamu, kuna hukumu, yani mwizi ikithibitika mwizi kakamatwa, kisheria huwa anakatwa mkono mwizi. Lakini sikiliza mantiki ya Qur'an, sikiliza matamshi namna Mwenyezi Mungu alivyoeleza, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi wa kiume na mwizi wa kike ikateni mikono yao. Sikiliza vizuri maneno hayo, kuna point hapo. Kaanza kutajwa mwizi wa kiume, mwizi wa kiume, alafu mwizi wa kike ikateni mikono yao. Katika wizi kaanza kutajwa mwanaume. Sabidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume ikithibiti mmewakamata, wapigeni bakora 100. Katika uzinifu katajwa nani? Mwanamke. Katika wizi nani? Nadhani mshaelewa hapo. Yaani kwenye wizi ni mwanaume, lakini kwenye jambo hilo jingine mwepesi nani? Kwa hiyo akina mama situshawishi. Manake nyinyi kila kitu chenu ni tashwishi, kila kitu chenu ni kushawishi. Kwa hiyo wakati mwingine mnatusababishia hatari kabisa. Hata ukikasirika stahimili.